Mjomba, pole sana kwa msiba, na leo ni siku ya pili ambayo ndio tunatarajia kwenda kumpumzisha shemeji yetu. Labda neno lako kwanza, wakati kidogo afadhali muda umepata wa kupumzika, kutafakari na kukumbuka mazuri ambayo uliishi naye mkeo.
Msiba ni watu na watu wamekuja kunisaidia, watu wamekuja kunisaidia kumsindikiza kipenzi changu. Inanitia moyo sana, inaonekana kabisa kwamba niliokuwa nikiyafanya ni mazuri mbele ya jamii. Kwa hiyo unapoona watu wamekuja kwa ajili yako, mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Nataka nimwambie tu mke wangu kwamba wamekuja kukuzika. Hicho tu. Tosha.
Pole sana mjomba, lakini inawezekana una hadithi nzuri sana kwa ajili ya mke wako, unatamani kuihadithia na ulimwengu ukafahamu mazuri makubwa ambayo amekuachia, mazuri amekuachia kama alama ambayo anakufanya uendelee kumpenda na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, sasa wakati tunasubiri ratiba hii ifike, lakini wakati pia tunasubiri viongozi wetu mbalimbali kuweza kuwasili hapa, tumie nafasi hii sasa kuweza kumkaribisha mmoja katika mashehe katika wanazuoni wakubwa, walau atukumbushe kidogo fikra
Kitu pekee ambacho nataka watu wajue ni kwamba mke wangu nilikuwa nampenda sana. Kipenzi changu, ubavu wangu, la azizi wangu, asale wa moyo. Na nashukuru nimeueleza umma kiasi gani nampenda mke wangu akiwa hai. Kwa hiyo simuelezei au siyarudii haya akiwa hayupo. Niliwaelezea kwamba hakuna Mrisho bila Mariam.
na maneno ambayo Mungu atakuwa amemjalia, walau tuweze kujifunza na tupate kitu wakati tunasubiri mwili wa mpendwa wetu pamoja na viongozi wetu wengine mbalimbali kuweza kuwasili.
Hakuna Mrisho bila mke wangu. Hakuna Mpoto, hakuna mjomba.
Kwa hiyo niseme sasa, shekhe ambaye ameandaliwa kwa ajili ya maneno mazuri ya faraja yenye kutukumbusha namna gani tunatakiwa tuishi, nichukue nafasi hii sasa kukaribisha
Mke wangu mimi kwangu alikuwa ndio kila kitu. Ule usemi unaosema kwamba katika mafanikio ya mwanamume kuna mwanamke ni ya kweli, na mimi ni shuhuda.
shekhe wa kata Mbagala Kuu, Shekhe Kizegero, tafadhali mheshimiwa, karibu sana.
Hakuna neno linaloweza kutosha, halipo neno linaloweza kutosha kuelezea mke wangu, kipenzi changu alikuwa nani kwangu.
Na wakati maneno yanazungumzwa, ni vyema tukatulia ili kusikiliza kinachosemwa. Ndio Shekhe Kizegero, tafadhali karibu.
Yaani mkiniambia tafuta neno moja linaloweza kuelezea, halipo, na halipo kwenye msamiati wowote wa duniani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nilikuwa nampenda Mariam bin Ali,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
la azizi wangu, kidani cha uba wangu, asali wa moyo wangu, faraja yangu, mshauri wangu, muhakiki wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alqail fi kitabihi al-aziz al-hakim.
Lakini nashukuru Mungu, kila nilipokuwa nataka kupanga safari naahirishwa.
Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Kwa hiyo kesho ilikuwa niwepo katika uzinduzi wa dira. Tunakwenda kuzindua dira ya 2050, na yeye ni mmoja katika watu ambao
Walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi.
Juma, tumemchukua jamani? Juma engineer tumemwacha. Sisi tutakuwa tukae nyuma ya gari ya polisi. Unaelewa? Hii gari tunaipata hii.
Kiasi gani nampenda mke wangu akiwa hai.
Ifuatayo itakuja mashehe katika wanazuoni wakubwa, walau watupitishe kidogo katika fikra
Kwa hiyo simuelezei au siyarudii haya akiwa hayupo. Niliwaelezea kwamba hakuna Mrisho bila Mariam, hakuna Mrisho bila mke wangu, hakuna Mpoto, hakuna mjomba.
na maneno ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa amemjalia kutufikisha, walau tuweze kujifunza na tupate kitu, pamoja tusikie mwili wa mpendwa wetu pamoja na viongozi wetu wengine mbalimbali kuweza kuwasili. Kwa niseme sasa, shekhe ambaye ameandaliwa kwa ajili ya maneno mazuri ya faraja yenye kutukumbusha namna gani tunatakiwa tuishi, nachukua nafasi sasa kukaribisha
Mke wangu mimi kwangu alikuwa ndio kila kitu. Ule usemi unaosema kwamba katika mafanikio ya mwanamume kuna mwanamke ni ya kweli, na mimi ni shuhuda.
shekhe wa kata Mbagala Kuu, Shekhe Kizegero,
Hakuna neno linaloweza kutosha,
mashukuru, karibu sana.
halipo neno linaloweza kutosha kuelezea mke wangu, kipenzi changu alikuwa nani kwangu.
Na wakati maneno ya watu yanazungumzwa, ni vyema tukatulia ili kusikiliza kinachosema. Ndio kawaida. Shekhe Kizegero, tafadhali, karibu.
Yaani mkiniambia tafuta neno moja linaloweza kuelezea, halipo, na halipo kwenye msamiati wowote wa duniani.
Kijana Kizegero. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nilikuwa nampenda Mariam bin Ali,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
la azizi wangu, kidani cha uba wangu, asali wa moyo wangu, faraja yangu, mshauri wangu, mhakiki wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah.